Television, the City Station.
Nimekuja kuona madhara ambayo yametokana na mafuriko yaliyoletwa na mvua za jana. Na pili, nimekuja kuona hatua ambazo zimechukuliwa na serikali, kuanzia serikali ya kijiji, kata, halmashauri yetu, DC pamoja na mheshimiwa mbunge. Nitumie nafasi hii kwanza niwapongeze sana wananchi kwa namna ambavyo mmeshirikiana katika kukabiliana na changamoto zilizojitokeza. Tunawashukuruni na nawapongezeni sana. Maelezo niliyoyapata kwa wale ambao wameathirika, hasijawakuta wakikaa mashuleni. Nimewakuta tayari mmewachukua wanakaa kwenye makazi na nyumba ambazo ndugu na jamaa mmewachukua. Kwa hiyo nawashukuruni sana, nawapongezeni sana, na huo ndio ustaarabu wa Tanzania, kwamba mwenzako anapopata tatizo sio swala kusema serikali yangu iko wapi. Ni jirani yako, wewe ndio sehemu ya serikali. Kwa hiyo unachukua hatua ya kumhifadhi na kumstiri kwa changamoto ambazo amezipata. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu Wanachekelei kwa kazi nzuri mlioifanya. La pili, niwashukuru sana viongozi, kwanza kwa kuwahi kuja kujionea hali halisi, kwa sababu mtu akija wakati ambako maji yameondoka na kumekauka anaweza sijue sana tatizo ambalo lilikuwa linawakabili wananchi wetu. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa mbunge, naishukuru kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi na Mheshimiwa diwani kwa kutembelea maeneo yote na kuyaona changamoto ambazo mmezipata. Na maelezo ya Mheshimiwa mbunge ni maelezo sahihi. Nimetembelea, nimeona tuna maji mengi yanatoka kwenye milima, lakini miundombinu ambayo imetengenezwa ya kuyachukua na kuyasafisha maji inaonekana imezidiwa kwa kiwango kikubwa. Sasa mimi naelekeza, bahati nzuri kwenye ziara hii yuko mtu wa TARURA, wala asifuatane na mimi, nimwache hapa aende akaangalia hilo eneo ambalo limeathirika ili tuanze kupokea mpango ya namna ya kushughulikia. Lakini eneo la TANROADS, kwa sababu barabara hii iko chini ya TANROADS, na bahati mbaya leo hawajaja kwa sababu wako kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo nitawataka kesho waje kwenye eneo hili, waje kuona namna ambavyo makaravati hayawezi tena kuchukua maji kuyasafirisha kuyapeleka kwenye maeneo yanayotakiwa. Lakini tatu, leo hii nitaongea na watu wa reli, kwa sababu reli na yenyewe inachangia kwa namna moja ama nyingine katika kuyasafirisha yale maji, ili kwa pamoja waje waangalie namna nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba maji yanayotoka milimani yaweze kufika mahala yasafirishwe kwenda sehemu moja.
Nikiwa kama mkuu wa wilaya ninaendelea kutoa pole sana kwa Wanakorogwe kwa mambo ambayo yamewatokea. Tumepata vifo 9 kwenye halmashauri ya wilaya, lakini kwa halmashauri ya mji hatuna kifo hata kimoja. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Na waliopata vifo wengi ni watoto na wengine ni walikuwa wanajaribu kuvuka kwenye maeneo ambayo walishaambiwa wasivuke. Kata ambazo zimeathirika sana ni maeneo ya tarafa ya Bungu, lakini kwa huku maeneo ya chini ni kata ya Chekelei ambako zaidi ya kaya 64 ambazo zina wananchi wengi zimeweza nyumba zao zimeweza kujaa maji, kwa hiyo wamehifadhiwa na watu. Vifo huko Bungu ni vya watoto wadogo ambao watu sasa, watoto wazazi wa familia mbalimbali wahakikishe kwamba watoto wao wanakuwa bega kwa bega nao kuangalia. Na tangia jana tumetoa tamko kama wilaya kupitia wakurugenzi wangu wote kwamba watoto wasiende shule mpaka tutakapotoa taarifa kwamba njia sasa ziko sawa, ili kuepusha madhara zaidi ambayo yanaweza kupatikana kutokana na watu kutokuchukua hatua. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameweza kutuongezea kilo 7,000 za mchele ambao tutapata wali kwa ajili ya watu wote ambao wameathirika.
Lakini niendelee kuwaomba wananchi wa Odi Korogwe, yale maeneo ambayo mmetoka ambako tayari maji yamejaa, hata kama yatakuwa yamepungua kwa sasa, kwa sababu wenzetu wa utabiri wa hali ya hewa wamesema kwamba itaendelea ndani ya siku 5. Naomba msirudi katika yale maeneo, muendelee kubaki yale maeneo ambayo mmehifadhiwa, ili kusudi mpaka hali ile itakavyokuwa imerejea imekaa vizuri. Lakini wakati huo na sisi serikali tutakuwa tayari tumeshajipanga ni namna gani sasa tuangalie namna ya kuwapeleka mahali ambako sasa si mahala ambapo mtakuwa mnapata mafuriko kila siku. Maana hili jambo ni kila leo, kila mwaka lazima mafuriko yatokee. Tuseme kwamba mtoke huko, mtoke huko, mtoke. Sasa tutafika mahala sasa kama serikali ya halmashauri yetu ya wilaya tutahakikisha kwamba sasa mnatoka katika maeneo ili muweze kwenda kwenye maeneo ambayo hamtakuwa mnapata tena mafuriko.
Tanga Television, the City Station.